Yule mteja kushiriki aidha ni kufanya operation ama kufanya huduma yoyote. Kwa maelezo ya msingi, mimi naitwa Dr. Mdashiru Nuru Ibrahim, ni daktari wa binadamu na ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aje Farms ambao tunashughulika na masuala ya kuzalisha mazao ya kilimo yote na mifugo. Tunafuga mbuzi, kondoo, kuku, bata, bata mzinga. Lakini pia tunazalisha mazao kama nanasi. Tumeleta hapa kwenye maonesho ya wiki ya uwekezaji mkoa wa Kagera. Tumeleta nanasi, tuna tikiti, tuna maboga, tuna soya, tuna mahindi lishe, tuna mchele, tuna karanga za miti kama hujawahi kusikia kweme, tuna viazi vikuu, tuna magimbi, vitu vingi sana, karibu kila kitu toka shambani tuko nacho. Lakini sisi hatuishii kuzalisha vyakula tu, tunatoa huduma za kushauri watu namna kula vile vyakula. Kwa hiyo tunashauri watu namna ya kutumia vyakula ili wapate afya njema. Tunaamini kwamba afya bora hutokana na namna watu wanavyokula. Kwa hiyo chakula ndiyo hasa tiba ya kwanza, na tunaamini kwamba uwekezaji hautowezekana, uwekezaji ama uchumi ule tunatafuta uchumi wa wakati. Uchumi wa wakati hauwezi kupatikana kama watu wana afya duni. Kwa hiyo uwekezaji wa kwanza ni uwekezaji katika afya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hapa katika meza hii tunachokifanya hapa ni kwamba tunapima uzito, tunapima urefu, tunapima pia pressure, tunapima pia sukari, na kisha tunatoa ushauri masuala namna mtu anaweza kula chakula ambacho sisi tunakizalisha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumekinga magonjwa mengi yanayotokana na lishe. Magonjwa kama pressure, magonjwa kama kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya unyafuzi, magonjwa ya udumavu, magonjwa mengi kama kwashiorkor, yote yanatokana na namna mtu anavyokula. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio Aje Farms kazi tunazofanya. Kazi zetu ni za namna hiyo. Hivi leo muda huu tunataka kumpima mteja mmoja wapo ambaye ametembelea mabanda yetu hapa halmashauri ya Bukoba vijijini, Gymkhana, viwanja vya Gymkhana. Dada karibu.
Asante.
Sawa, hapa utapimwa. Huu ni mzani ambao utakupima urefu, utakupima na uzito wako. Kisha tutakukotoa urefu wako na uzito wako, tutaangalia uwiano wa urefu na uzito ambao tunaita kitaalam body mass index au BMI. Kwa hiyo utasimama hapo, tizame huku, simama bila unasimama na tizama kupata urefu na uzito. Dada, samani kwa jina unaitwa nani? Jenny. Jane. Miss Jane, tumechukua urefu wako na uzito wako hapa na tutaingiza urefu wako na uzito wako katika program maalum ya simu ambayo inatuonesha urefu wako na uzito wako, uwiano uko kiasi gani. Kwa hiyo nitaingiza hapa na kwenye program maalum ya simu ambayo tumeinstall kwenye simu. Nikiingiza hapa urefu naingiza 162, alafu uzito nachukua ni 102. Nikiingiza tayari inanipa ile gari ukipakia mzigo labda gari ya tani 3 ukaweka uzito ikawa na ukaweka labda ukaongeza ukaweka mzigo ambao utazidi labda ukawa ni ukaweka kilo labda ikawa ni kilo tani 4 badala ya kuweka tani 3. Kwa hiyo hapo utaathiri tairi, unaathiri bodi ya gari, utaathiri chassis ya gari, utaathiri mfumo mzima hata wa engine, hata na unywaji wa mafuta. Kwa hiyo hata mwili vile vile, mwili unatakiwa kuwa kutokana na urefu wako unatakiwa kuwa na uzito maalum wa uzito maalum wa kutokana na urefu unatakiwa kuwa na uzito ambao unaendana na urefu wako. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo uwiano wa urefu na uzito ndio inatuambia kama mtu amezidi kilo ngapi. Kwa hapa, ingawa majibu ni ya mteja, huwa hatupendi kuyatoa moja kwa moja, lakini kwa hapa labda niseme nisitosema majibu ambayo tunapata kwa Jane, ni nitasema labda pengine amezidi kilo 2, tutaiona hiyo kilo 2 au amezidi kilo 10 au kilo 5. Natoa mfano, sitatoa majibu hapa. Tunachokifanya tunamweka, atumwache hapo mteja, atumwache hapo mtu aondoke kwa kumpa majibu kwamba kilo zimezidi 10, alafu tukakuacha ukatembea ukaondoka. Kwa sababu malengo Aje Farms ni kukinga magonjwa, watu wasiende hospitalini, watu watumie lishe, watumie mitindo sahihi ya maisha ili waweze kuepuka magonjwa, kwa sababu uchumi hautowezekana kama mtu kila siku unaugua. Magonjwa kama pressure, kisukari, magonjwa ya moyo ni magonjwa ambayo yanaweza kuepukika endapo tutachukua hatua sahihi za kujikinga, kuhakikisha kwamba tunakula sahihi, vyakula sahihi, na pia tunafanya mazoezi. Kwa hiyo Endapo mtu atakuwa amezidi kilo 10 hatumwachi. Tuna program maalum ya tuna darasa la WhatsApp. Darasa letu la WhatsApp mtu analipia shilingi 10,000 kwa mwezi. Tunamweka kwenye darasa hilo la WhatsApp ambapo tutakuwa tunatoa elimu mbalimbali. Kule kwenye darasa la WhatsApp kuna wataalamu wa lishe, kuna wataalamu wa mazoezi, kuna daktari na nesi na washauri wa masuala ya saikolojia. Kwa kule tunakuwa tunamshauri mteja namna ya kupunguza uzito na kujiepusha na kupata magonjwa ambayo yanaweza kuepukika. Kwa hiyo hiyo group ya WhatsApp ni hiyo, ada ni kwa mwezi, ya shilingi 10,000 ni kwa mwezi. Lakini pia tuna kwenye programu hiyo hiyo tuna clinic hapa mjini karibu na Sokwala Printers. Tunapatikana karibu na Sokwala Printers ambapo tunakuwa na clinic, tunafuatilia huyo mteja ambaye leo tumempima labda amezidi kilo 10. Kwa hiyo tutampa ratiba kule ambayo kuja kwenye clinic yetu kila wiki, pengine tunampa ratiba kutokana na kazi zake anafanya ili aweze kuhudhuria kwenye clinic. Akifika kule clinic tunapima pressure kwa kutumia vyombo vya kisasa, tunapima sukari, tunapima uzito tena, tunakufuatilia kwa karibu na kila anapofika mteja kwenye kliniki yetu lazima tunampa darasa maalum la namna ya kula. Sisi kwenye kliniki yetu hatutumii dawa yoyote, tunatumia utaalamu wa masuala ya lishe. Kwa hiyo tutamshauri mteja namna ya kupunguza uzito kwa kutumia vyakula na mazoezi. Kwa kliniki yetu pia, ukifika kwenye kliniki yetu utafika, tuna mashine pia maalum ambazo tunakuwa nazo, kama hapa napima pressure. Lakini kwenye kliniki yetu pia tuna mashine maalum ambazo tunazitumia. Mashine kama hii hapa, samahani kidogo. Mashine kama hii. Ukifika kwenye kliniki yetu utakuta mashine kama hii ambayo hii mashine tutaitumia kama, au pia tunaziuza hizi, unaweza ukanunua ukaenda kutumia nyumbani. Tutakuelekeza namna ya kutumia kwa sababu ni rahisi sana. Inatumia umeme. Kwa hiyo yenyewe itakutikisa mwili, inaunguza mafuta ya mwili. Unaweza kufanya mazoezi ya tumbo, kupunguza tumbo kwa wale kina mama ambao wapendi tumbo imekuwa kubwa au kina baba. Inaweza kupunguza, ikatoa tumbo, ikapunguza tumbo. Tunakuwa kwenye program maalum, lakini pia inaweza kupunguza uzito wa mwili kwa ujumla. Inatoa ganzi mwilini. Hii ni mashine maalum ambayo tunaitumia kwa kliniki yetu, lakini pia tunauza mashine kama hizi. Lakini pia si lazima uwe na mashine kubwa kama hii uko nyumbani. Unaweza kutumia pia vitu vyepesi. Tunaelekeza wateja wetu namna ya kufanya mazoezi wakiwa nyumbani, hata kwa kutumia zana ambazo zinapatikana kwenye mazingira kwa bei nafuu. Ubao kama huu, samahani, sogea kidogo nyuma. Ubao kama huu hapa unatengeneza kwa seremala, tunamshauri seremala wako anaweza kutengenezea. Na ubao kama hiyo unaweza kutumia kama uani kule, unaweka uani, alafu unafanya mazoezi asubuhi na jioni, na utakata uzito kwa kiwango kikubwa kama hivi. Na maana utafanya mazoezi yako utafanya asubuhi na jioni. Ukifanya hivi kwa sali moja tayari utatoka jasho na utakuwa umepunguza mafuta kwa kiwango kikubwa. Ukija kwenye kliniki yetu mara nyingi tutakufanyia hiyo program kwa karibu sana, kufuatilia tuhakikisha kwamba unapunguza uzito ili kuepuka magonjwa kama pressure, kisukari ambayo yanasumbua sana. Sisi tunasema usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. So hapa tumefanya tayari, nimepima pressure kama hivi, pressure iko safi. Tunaendelea kama hivyo, tunakuwa kwenye clinic kila wakati na tutakufuatilia kila wakati, tukupigia simu, utatupigia simu kuanzia asubuhi hadi jioni. Tuangalie umetembea kilomita ngapi, umekula vyakula gani. Hatukatazi mtu kula, isipokuwa sisi tunampangia mtu ale vyakula milo mitatu, lakini makundi 6 ya vyakula. Tunajua kwenye makundi ya vyakula kuna maji. Tutakwambia kwa uzito wako ule unywe maji kiasi gani. Tutakwambia tuna protini pia. Tutakwambia protini kwa uzito wako ule protini kiasi gani. Pia kuna wanga. Tutakwambia wanga labda kwa uzito wako hivi, labda upunguze kiasi gani. Tutakwambia kuna vitamini na mboga mboga na matunda. Kwa hiyo namna hiyo tutakuwa tumekushauri namna kuishi vizuri, kuepuka magonjwa ambayo yanatokana na uzito mkubwa. So hiyo ni kwa ufupi, na pengine mtu angetaka kujiunga katika hiyo darasa letu la WhatsApp ambalo tunaendesha kupitia mtandao wa WhatsApp, anaweza kutafuta kwa nambari ya simu 0757 757 968. Lakini pia tunatumia mitandao ya kijamii kama Facebook, tunajulikana kama Aje Farms. Lakini pia tuko YouTube. Ukienda YouTube naandika Aje Farms Official, utaona video nyingi sana za mafunzo kuhusiana na masuala ya lishe na mitindo ya maisha ili kuepuka magonjwa ambayo yanaweza kuepukika. Lakini pia tuna tovuti yetu ni www.ajefarms.com. Nimetaja nambari ya simu, nitairudia tena ni 0757 757 968. Kwa hiyo maisha yamekuwa rahisi. Tunasema hospitali unaweza ukaepuka endapo utapata taratibu zetu tunazokupa namna ya kupunguza uzito na kuishi vizuri bila magonjwa, ili uweze kuwekeza na kupata kipato ambacho unategemea kwa uchumi wa mtu mmoja, Uchumi wa familia, uchumi wa taifa, pengine na wa bara. Karibu sana katika program zetu za Aje Farms za kupunguza uzito na kuepuka magonjwa yanayoweza kuepukika. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji ulio pamoja nasi kupitia LIVY Online TV. Nikuombe wewe ambaye hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe. Pia gusa alama ya kengele ili uweze kutana notification na usahau kulike, kushare na kucomment.